Karibu katika matukio ya spoti katika Baraton FM, ni Tembeki mstaarabu Orina Junior. Nikianza na habari ambazo zimeweza kuchipuka hivi punde ni kwamba leo usiku patakuwa na kongamano la kipekee kwa kufanya draw ya UEFA Champions League raundi ya 8. Tukiachana na hayo ni kwamba baada ya subira ya miaka 4 hatimaye mashindano ya dunia ya viwanja vya ndani ya ukumbi almaarufu World Indoors yalianza leo na ambayo yatakamilika pale Jumapili tarehe 20 katika mji mkuu wa Serbia, Belgrade. Kenya itawakilishwa na kikosi cha wanariadha 10 wote wanaoshiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza, wakiongozwa na mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika katika mita 100 Ferdinand Omanyala anayewania kupata medali ya kwanza katika mashindano ya kimataifa katika mita 100. Washiriki wengine wa Kenya mjini Belgrade ni mshindi wa nishani ya shaba ya dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 Noah Kibet atakayetimka mita 800 na bingwa wa dunia katika mbio za nyika kwa chipukizi Beatrice Chebet, mshindi wa nishani ya fedha ya dunia katika mbio za kupokezana kijiti Naomi Korir, wakiwa na mwanariadha wanaoshiriki mashindano ya watu wazima kwa mara ya kwanza. Bingwa mara mbili wa dunia katika mita 800 katika mashindano ya ukumbini Collins Kipruto na bingwa wa mbio za kilomita 10 za Valencia Daniel Simiyu na wanariadha wa Kenya walio na tajriba watakaotimka shindano hilo. Wengine kikosini ni Naomi Korir, Eglay Nalianya, Edna Jebitok, Jacob Krop, Abel Kipsang. Katika siku ya kwanza Ijumaa kutakuwa na mchuano wa mita 3,000 wanaume na fainali ya pekee ya mita 3,000 ya kina dada. Tukiachana na mambo ya riadha ni kwamba timu ya taifa ya volleyball ya wanawake Malkia Strikers itazindua rasmi uhasama na Cameroon kwenye mashindano ya dunia yatakayoandaliwa nchini Uholanzi kati ya Septemba 23 na Oktoba 15 mwaka huu. Malkia Strikers ambao wanashiriki mashindano ya dunia kwa mara ya saba watakutana na Cameroon mwaka mmoja tangu Cameroon wailaze Kenya seti 3-1 na kutoa kombe la Afrika. Timu nyingine zilizojumuishwa kundi hilo na Kenya ni wenyeji wa Uholanzi, Puerto Rico, Ubelgiji na Italia. Mataifa manne bora kutoka kila kundi yatafuzu kwa raundi ya pili, huku Kenya ikiwania kufuzu kwa raundi ya pili kwa mara ya kwanza katika historia. Kutoka huku Baraton FM, sisi tunawatakia mema katika michuano hiyo ili kuwakilisha taifa letu kwa ubora. Tukiachana na mambo hayo, tunaelekea moja kwa moja hadi ligi kuu Uingereza ambapo ilirejea hapo jana, Everton wakimkaribisha Newcastle kwa sarakasi za shabiki mmoja kujifunga kwenye lango na kulazimisha refa kuusitisha mchezo ili aondolewe. Mechi hiyo iliyokamilika kwa bao 1-0 faida ya Everton waliokuwa na kadi nyekundu. Na pia Andriy Yarmolenko jana aliisaidia West Ham kupata ushindi muhimu wa mabao 2-0 dhidi ya Sevilla, mechi ambayo ilikuwa ya kihistoria West Ham, kwani ni baada ya miaka 41 tangu mechi kubwa ya Europa kuchezwa nyumbani London Stadium. Na huku West Ham wakiandikisha historia, Barcelona walipata ushindi finyu japo wa muhimu dhidi ya Galatasaray baada ya sare katika mkondo wa kwanza. Mechi hiyo iliyokuwa na zogo kutoka kwa mashabiki waliokuwa wakimtupia chupa za maji na vyakula kiungo mzoefu wa Barca Jordi Alba iliishia mabao 2-1 kwa faida ya Barcelona. Na leo hii katika tetesi za bara Ulaya ni kwamba Barcelona wameonyesha nia yao ya kumsajili mshambuliaji wa Manchester United na England Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 24. Mwaka wa 2019 Rashford alisaini mkataba wa Manchester United wa kulipwa euro 200,000 kila wiki unaoisha Juni mwaka 2023, lakini amekuwa katika kiwango kibovu msimu huu. Na tukisalia papo hapo Old Trafford ni kuwa mshambuliaji wa United Mreno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 anajiandaa kusalia Manchester United msimu ujao, huku meneja wa muda Ralf Rangnick akitarajiwa kuondoka. Na wachezaji wanaowaniwa na Chelsea, kunradhi, wachezaji wanaowaniwa na Chelsea kuna wasiwasi wasiweze kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi ya mabingwa Ulaya, anaonya wakala. Klabu hiyo imekuwa ikihusishwa na wachezaji kadhaa ikiwemo kiungo wa West Ham na England Declan Rice mwenye umri wa miaka 23. Wakala wa Jorginho aidha anasema kwamba ametia kipaumbele kikubwa sana kwa sasa kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 atasalia papo hapo Chelsea na kamwe hatajiunga na mabingwa wa Serie A Juventus.
Unapojiandaa na wikendi yako, kumbuka kwamba bwanako akikukosea, inua uma umtazame, utaona ni kama hako jela na uachane pamoja naye. Uwe na mchana mwema, mie nakutakia wikendi isiyokuwa na shida, isiyokuwa na shida. Tukutane Jumapili kwenye kipindi cha Sports Center. Niite beki mstaarabu Orina Junior.
Shindwe kabisa.